Yanga ukimwondoa Hersi na jopo lake ndio kutaanza shida. Kama asipokuwepo Hersi na jopo lake. Yanga wamejipanga tangu walivyofanya uchaguzi wao mkuu kumweka Hersi kuwa rais wao wa klabu yao. Kwa sababu yeye ndio anatengeneza maono ya klabu, yeye ndo anayesimamia structure ya klabu, yeye ndo ametengeneza kocha gani anafaa kuwepo kwenye benchi la ufundi, technical director anafaa kuwa yupi, CEO awe yupi, idara ya habari itoe habari zipi, nini kinawafaa wao, biashara ipi inawafaa kwenye soka, mchezaji gani anastahili kuwepo nao wao kucheza kwenye klabu yao, benchi lao la ufundi li approach vipi, falsafa wanataka kuitumia ni ipi, mipango yao ya muda mfupi na muda mrefu ni ipi. Ndio maana tangu Nabi aitengeneze Yanga itachukua muda sana kuporomoka ule mfumo walionao. Wana Dickson Job walikuwa na Nabi, wana Bakari Nondo Mwamnyeto, wana Baka, wana Khalid Aucho, na haya mambo nayarejea kila siku. Wana Mudathiri Haya Abbas, ndio? Wana Mzize, si ndio? Walikuwa na Aziz Ki yao wote. Hii ni kiini cream, Farid Mussa Malik, hii cream yote iliandaliwa awali kabisa kabisa, Kibaba, yani Kibwana Shomari, Kibabage alikuja baadaye, Kibwana Shomari na wengineo ambao walikuwepo awali, Abakari Salum Sure Boy, hao wote walikuwa na Nabi. Nabi aliandaa Yanga kuwa ya kiushindani. Nabi aliandaa Yanga kuwa ya kuidominate soka la ndani, itaimfunga kila mtu anayemtaka kwa muda muafaka. Umeelewa eh? Ndio maana mwaka wa 4 mfululizo mabingwa kombe la ndani hapa, kuanzia FA, ligi, wana ngao za jamii 4 katika ngao za jamii 5. Kwa hiyo nadhani unaona akaja Gamondi kateleza, kaja Ramovic kaburuza, kaja Hamdi walete. Kama watakaa chini, kinachonipa amani kuhusiana na uongozi wa Yanga, wao ndo waliseti standards walizonazo, wao ndo waliwaleta nyota wote hao nao waona, wao ndo waliseti mabenchi yao ya ufundi vipindi vyote vilivyopita, Nabi, Gamondi, Ramovic, Hamdi, na hawajatetereka. Waliteleza mwezi Novemba, Oktoba mwaka jana, walireact haraka, wakakaa kwenye ubora wao, wakaendelea na ubingwa wao, si ndio? Kwa wao wakikaa chini wakaona anayefaa kuja kukava hapa ni kocha fulani, mimi sina mashaka nao kwa sababu hawajawahi kunionesha kukosea kwenye eneo hilo. Makocha wanne na wote wamefanya vyema hapa ndani. We good. So kwangu mimi sina mashaka kwa kocha yote atakayekuja. Cha msingi uongozi wa Yanga bado uendelee kuwepo madarakani. Yaani watu wa Yanga waombe hilo tu. Kama ule uongozi utaendelea kuwepo madarakani, wanaanza hapa hapa ukashangaa wanaanza upya na wanaendelea pale pale walipoishia. Yes.
Tumesikia jana Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said anasema kwamba malengo yao msimu ujao ni kufika katika michuano ya kimataifa, ni kufika katika hatua ya makundi. Kwa Yanga ilivyo, namna level iliyopo ni sahihi wao kuwaza kufika level ya makundi au itakiwa waze mbali zaidi hapo?
Unakumbuka nimezungumzia kuhusu uongozi wao na kuseti standards zao. Kwenye grafu yoyote ya maisha, taasisi, mtu binafsi au jambo lolote, usikubali kwenda hivi. Yanga wametoka kuto kuingia makundi, Nabi wakaingia fainali kombe la shirikisho, wakaenda robo fainali klabu bingwa, wakaishia makundi. Hiyo manake ni hivi. Sasa ukiipima hiyo kwa wastani ni group stage. Lazima ufanye average. Kushindwa kuingia makundi klabu bingwa, fainali kombe la shirikisho, robo fainali klabu bingwa, makundi klabu bingwa. Average hiyo ni group stage area. Kwa sababu yule ni anafanya science kwenye mpira, anafanya biashara ya mpira, amewekeza akili, maarifa na uwezo wa fedha kwenye mpira, ambaye ni rais wa klabu zote barani Afrika, rais wa klabu ya Yanga, amefuta ujinga, kumbuka, ana exposure, experience na anaendelea kujifunza. Juzi ametoka shule ya utawala wa soka kibiashara Harvard. We good. Mimi siwezi kumkataza alichokiongea. Anataka aseti standard ya kuonekana kwamba ana uhakika wa kumaliza group stage nafasi mbili za juu. Maana yake automatically anakuwa ameweza kuingia robo finali.
Akifanya hivyo mara mbili mfululizo, mara tatu, atakwambia sasa nataka robo. Uhakika malengo ya awali. Yaani kitu chochote kile ni project. Ikitokea zaidi ni offer, bonus. Unaona Simba nawasifia kwa sababu plani zao wao ilikuwa ni kuandaa timu yao kutoka nafasi ya tatu kwenye ligi kuwa title contender, ikiwezekana wakichukua ni bonus. Finali wameishia nusu finali FA, finali kombe la shirikisho. We good. Hii maana yake wamefaulu. Wangechukua klabu B kombe la shirikisho ni bonus, wangechukua ligi ni bonus. Walikuwa wanaonekana wanaendelea kujiamini kwa sababu walikuwa kila siku wanaendelea kuimprove. Huwezi kusema mimi na improve afu staki nataka nirudi nyuma. Hapana. Ukiendelea kuimprove kwa wakati ukavuka malengo, unatakiwa kujipa moyo kufikiria mbele zaidi. Kwa hiyo yeye amejiwekea hii hapa, hii ni maximumly. Akienda robo nusu finali ni bonus. Manake ameimarika vizuri mbele ya muda. Mtu yoyote ambaye upstairs panafanya kazi vizuri lazima aongee vitu vyenye tija. Unataka aje awafurahishe mashabiki wa Yanga, sisi mabingwa mwakani sisi? No, kumbuka huyu rais wa Yanga huyu alikaa kwenye television Yanga ikiwa kwenye group stage na Al Ahly. Unakumbuka huo muda? Akaenda akasema naiona finali Mamelodi Sundowns na Al Ahly. Kwa nini? Exposure walionayo, experience walionayo, ubingwa ambao washabeba, wana thamani ya fedha kuliko sisi, investment walizozifanya za muda mrefu kuliko sisi. Mamelodi inamilikiwa na rais wa CAF. Nini Al Ahly ndio mabingwa muda wote wa klabu bingwa. CAF iko kwao Cairo. Kwa aliyaona hayo, ulitaka kudanganye, ndio maana akubwatuka batuka. So ukae wewe kwenye chombo cha habari au ujisifie kwamba mimi nimeambiwa na rais wa FIFA sisi ni bora kuliko timu yoyote hapa Afrika. Huo ni upuuzi, kwa sababu unamdanganya nani? Uhalisia unaenda kwenye pitch. And football it's open play. Sisi tunaona mchezo wa nini wa wazi. Kwa tutakiona tu pale. Utasema unapiga pasi milioni wakati pasi ziko 4. Na simzungumzii mtu, nazungumzia uhalisia. Kama hutanielewa nachokiongelea hapa, it's okay, me I don't care much cause mimi najali nachokijali mimi. Cha msingi ni hivi, ameongelea uhalisia, lazima apime ngazi na level walionayo. Kwa mimi kwangu Hersi alichokiongea ndo uhalisia. Average nilokutajia kwa miaka 4 ndo hiyo. Mwaka wa kwanza wameshindwa kuingia group stage ya klabu bingwa. Mwaka wa pili wamefika finali kombe la shirikisho. Sawa? Nabi huyo huyo. Mwaka uliofuata Gamondi nusu robo finali klabu bingwa. Mwaka uliofuata wameishia group stage. Hiyo average ni group stage. Hawezi kukudanganya naenda finali nabeba ubingwa, huo ni uongo. Ikitokea ni bonus, manake ameenda mbele zaidi ya mipango yao na matarajio yao. That's fact. Yes.
Na tumeona kwa upande wa usajili Yanga maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na wanachokifanya kwa kuboresha timu yao wenyewe wanasema. Amehusishwa Ekua, lakini pia na mchezaji mmoja ambaye anasema ni Mohamed Doumbia. Tumeona wengine wanahusishwa kuachwa kama Clatous Chota Chama, lakini na wengine pengine Young Africans sasa hivi kipi ambacho ni muhimu sana ambacho inatakiwa kifanye ili kiweze kuwasaidia kuelekea katika michuano ya klabu bingwa na kuweza kuwa sehemu salama zaidi?
Kwanza Yanga au klabu yoyote ambayo inajitambua ulimwenguni au taasisi yoyote inayojielewa haiwezi kufanya mipango yake ya Instagram. Mtu yoyote, taasisi yoyote, Yanga na jambo lolote lile linalojitambua haliwezi kupanga mipango yake ya Instagram. Kuna muda wa Instagram na kuna muda wa kazi wanapokuwa kwenye field yao, kwenye ground. Uliona kuna kiongozi yoyote wa Yanga amekwambia Chama anaachwa? Hapana, ni story tu, rumors kama rumors zingine, si ndio? So mimi naamini wachezaji watatu wa kimataifa wa Yanga watakuwepo hapo kwenye kikosi. Wa kwanza tayari Aziz Ki ameshauzwa. Inategemea kama jamaa watashindwa kumaliza makubaliano yao waliojiwekea. Dola 450,000 wanaodaiwa. Sawa eh? Wasipomaliza manake anarejea kuwa mali ya nani? Ya Yanga. Kwa hiyo replacement itategemea kama kuna soko au kusiwepo. Na Yanga wanatija na Aziz Ki, yes. Hakuna timu hapa Tanzania isihitaji kuwa na huduma ya Aziz Ki. Hapa tuko sahihi? Yes. Former MVP, former top scorer, former best midfielder of the country. We good. Sawa, kutoka nje na akaja kufanya vizuri kwetu. Fine. Twende kwenye issue ya pili. Musonda ameaga mwenyewe. Kwa hakuna kiongozi anaweza kuja kusema tena. Labda thank you tu ya heshima kwa yale aliyofanyia Yanga. Na mwingine atakayetakiwa kuondoka hapo ni watatu ambaye anaweza akawa Clatous Chota Chama, Anaweza akawa yule Yao Kouassi Attohoula kwa sababu ya majeraha, sio kwa sababu ya uwezo, hajafeli Yanga, ni majeraha ya mara kwa mara. Lakini vile vile kuna yule dogo Ikangalombo, yule amechelewa kuingia kwenye mfumo tayari, gari la timu lishawaka, watu wako mbele ya muda. Kwa uwezi kumkaunti amefeli au amefaulu, hajapata time ya kutosha, na uwezi kuriski kuachana na Maxi au labda Pacome au mwache Mzize nje au Mudathiri ambao tayari wako miaka mitatu miwili nyuma, kwa sababu ya mtu ambaye unamjaribu akupe kitu baada ya mechi ya 4. Umeelewa eh? So ambao wako kwenye orodha hiyo tayari tunamjua Azizi, striker Musonda, Chama au Ikangalombo au Yao Kouassi Attohoula. Kwa lazima wangapi wapungue? Watatu. Wakipungua watatu, Yanga wanaweza kufanya replacement ya watu watatu ambao wanawahitaji kwa sasa. Eneo la kati, ushambuliaji mmoja, kwa sababu lazima Musonda umletee mshambuliaji pale akae. Eneo la kati maana yake Mzizi, Azizi ameondoka, lazima utaleta kimataifa mshambuliaji mmoja, si ndio? Na eneo la wings lazima atakuja winga mmoja. Hayo maeneo matatu ndio ya muhimu. Kwa wachezaji wa ndani, Gerard Mkude wakiamua kumbakiza wameamua wao, lakini wakimwacha hakuna mtu wa Yanga atakayelalamika, wala yeye hasidhani kama atalalamika. Lakini vile vile Abubakar Salum Sure Boy anaweza akamwacha au akaamua kuendelea naye. Farid Mussa Maalik, si ndio? Lakini Azizi Andambwile, wana maeneo mengi ya kufanya replacement, lakini maeneo ambayo gani ambayo ni muhimu Yanga kuongeza watu? Beki wa kushoto ambaye anaweza akapishana na Boka au asipishane naye. Kwa hiyo itakuwa sio kwamba ameondoshwa, amefanya replacement kama ilivyofanyika Lomalisa. Lakini beki wa kulia kuja kumsaidia Israel Mwenda, kwa sababu tayari Yao Kouassi Attohoula nimekuambia wakiamua kubaki naye wameamua kumpa imani kwa sababu ya majeraha alionayo, lakini uwezo wake amesha prove. We good. Sawa. Eneo la kati wakileta watu wa ndani au wa nje, lakini ukumbuke kuna Bakari Salum Sure Boy anaondoka na Jonathan, I mean na Jonas Gerard Mkude. Vipi kuhusiana na Azizi Ki? Tulishaongea kiungo mshambuliaji. Striker of course Musonda iko pale. So ni vitu kama hivyo. Wachezaji kama 7 6 lazima wataondoka ili wengine waweze kuingia. Ni maeneo machache kwa ndani wameweza wakiongeza nguvu wachezaji wa uhakika watano, wa uhakika watano ambaye na beki wa kumsaidia Baka. Kwa sababu wana namba 5 mbili, wana Bakari Nondo Mwamnyeto, wana Dickson Job ambao wanacheza wanabadilishana maeneo. Lakini huyu Baka hana replacement. Kwa wakimpata mbadala wa Baka shughuli imeisha.
Na tumalize kwa upande wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo wao tayari Fabrice Swamba Ngoma tayari yeye kashajitoa mwenyewe kwa kusema thank you. Lakini pia tumeona wao ndani ya klabu hiyo viongozi wenyewe, kamati ya usajili imevunjwa na bado wao wapo kimya, hakuna dalili zote ya kwamba kuna mchezaji fulani ambaye wanataka kumsajili. Pengine hii inamaanisha nini?
Kila kitu kinaanza kwenye leadership. Unakumbuka uliniuliza kuhusu Yanga nikakwambia cha kwanza ili Yanga wafeli au wafaulu labda uongozi usiwepo madarakani. Au sikuanza hivyo? Kwa sababu akili yangu iko smart, ndio maana nilianza hivyo. Simba waweke vizuri kwanza huko kwenye leadership. Walichokifanya benchi la ufundi na nyota wao ni bonus kwao. Warekebishe uongozi wao ili kucement na kuifanya kuendelea kuwa bora. Mimi kwangu mimi, nani kaondoka nani karudi, Simba wakiboresha maeneo machache sana kwa sababu wana kikosi kipya. Wachezaji 17 kama nakosea 16 msimu jana wameingia. Na asilimia 80 ya hawa hadi asilimia 70 wamefanya vizuri. Pin-Pin Camara kafanya vyema. Tuko sahihi. Nouma yule ambaye ameaga naye amefanya vyema. Yule hajakosea kwa sababu ana mtu tu shupavu. Ana Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Kweli sio kweli? Okejepha nafasi ilikuwa finyu kwa sababu Kagoma kaperform naye ni mpya. Tuko sahihi. Fernandes Mavambo nafasi ya Ngoma alivyo perform huwezi kumweka Ngoma nje na experience na exposure alionayo Ngoma. Kama anaondoka Ngoma, Mavambo akamwamini akamwongezea mwingine sio mbaya. Jean Charles Ahoua of course no doubt anabakia, si ndio? Kibu Dennis yule pale, Elia Mpanzu yule pale. Waongeze striker mmoja, mmoja aondoke. Either Ateba au nani? Mukwala, mmoja aondoke. Kwa waongeze beki wa kati namba 5 kwa sababu wana namba 4 2, wana Che Malone Fondoh, wana Hamza, yule mwingine simuelewi. Kwa wamuongeze beki wakati mmoja namba 5.
Waongeze namba 8 moja hatari, waongeze kiungo mshambuliaji aidha anatokea pembeni au kati wa nguvu na striker. Bas, shughuli imeisha.
Unaiona wapi Simba kwa sababu ikiwa imeweza kumaliza msimu ikiwa katika fainali ya kombe la shirikisho, unaiona wapi msimu ujao?
Uongozi wao ukiwa stable, watakuwa washindani wazuri sana michuano ya Afrika mwakani, lakini watamsumbua Yanga. Uongozi wao ukiwa stable. Uongozi wao ukiendelea hivi, Mbombo Nkafu, wataendelea Yanga kudominate soka la ndani mpaka pale ambapo wao watakapotulia. Always Simba na Yanga, uongozi ukitetereka, klabu hizi hazijawahi tulia. Week in week out. Nimezaliwa Benjamin, nimekwambia. Kwetu ni Chang'ombe Unubini. Navuka barabara kwenda Taifa. Najua toka miaka kenda. Nimezaliwa na kukulia hapa miaka 45 iliyopita. Nimezaliwa na kukulia wapi? Uhuru. Yani zamani uwanja wa Taifa. Navuka barabara hii. Kwa najua Simba na Yanga zikiwa sawa, uwaga zinakuwaga zinapachachafya sana zote. Mmoja hapo akizingua, basi yule mmoja ananufaika na mapungufu ya mwenzie. Kinachowapa utulivu Yanga, wana uongozi ambao ni mahiri. Simba hakujakaa sawa kule kwenye uongozi. Sio shida ya benchi la ufundi, sio shida ya wachezaji. Naishia hapa.
Labda wanaokufuatilia kupitia Matole TV wanatamani sana, kuna wengi wananidia wanasema tunataka kukushukuru kwa maana unachokizungumza unatoa fact, labda unawaambia nini?
Hao wanaokufuata DM, wanaokufuata inbox, nadhani ungewatumia akaunti yangu ya Instagram, waje DM Instagram yangu, nitashukuru sana. Naomba uiandike Instagram yangu vilivyo inavyoandikwa, Justine Kessy TZ. Waandikie, wanifate DM, nitashukuru sana. Mimi ni mwanadamu, tunategemeana. Hapa natumia akili, natumia mabando, natumia nauli, naweza kufanya nini ili nikutane na wewe Matole. Natumia akili kusoma usiku kucha, wewe unaelewa. Silali, natakiwa nilipie wifi, nile vizuri ili tuweze kupeana elimu. Nikipewa asante nitashukuru. Kwa waje DM ya Justine Kessy TZ. Justine Kessy TZ. Hivyo YouTube mnavyonipata, ongeza TZ unanipata Instagram, kijana wa mama. Hashtag kijana wa mama, Justine Kessy TZ.
Shukrani sana.
Nabarikiwe sana Matole.